Harmonize Nyamwika. Alipoonyesha tabasamu Nyamwika yeye ni nani? Akaona tabasamu imekuja kwa kaka yake, akamtazama akasema hadha min fadhili rabbi. Akamtazama Salamu akaambia Salamu, akainuka akampisha. Nyinyi
My name is Muhidin Ibrahim, presenter wa dunia nzima, kijana pekee ambaye nimejifunza kucheka ukubwani, na hii hapa ni LinePlusTV. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuweza kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata habari zetu kwa uhakika zaidi. Lakini leo bwana, kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa kuna jambo kubwa ambalo linaendelea, hususan kwa wale wapenzi wa burudani ambao wanapenda kufuatilia music ya bongo. Leo bwana, kwenye mitandao ya kijamii kumetokea jambo ambalo limeumiza vichwa vya watu wengi sana. Tunajua kwamba mziki wa bongo unabebwa na watu kadha wa kadha. Huwezi kuacha kumtaja Diamond Platnumz, huwezi kuacha kumtaja Harmonize, huwezi kuacha kumtaja Alikiba. Ni watu ambao wamekuwa wanafanya vizuri sana kwenye mziki wa bongo. Sasa bwana, tunajua kwamba Harmonize lakini pia Diamond Platnumz wamekuwa kwenye mgogoro wa muda mrefu, na hasa baada ya Harmonize kutoka WCB maneno yakawa mengi, na Harmonize aliwahi kufanya interview na akizungumzia maisha aliyokuwa akiyaishi WCB na vitu kama hivyo, vitu vingi aliviainisha. Design kama alipata wadau na watu wengi waliguswa na vitu kama hivyo hapo. Lakini this time around bwana, kitu ambacho kimewafanya watu wengi washangae ni kuhusiana na wao kuonekana pamoja wakiwa wamechukua video ya pamoja na wameweza kutuma kupitia Insta story yao. Sasa hilo sio kubwa sana bwana. Sasa issue ni kwamba pale ambapo Mwijaku alikuja na kufanya interview na moja ya media na akisema kwamba yeye ndo alipewa kazi ya kuwaunganisha watu hao wawili, so kuwaona wao pamoja ni kazi kubwa ambayo yeye Mwijaku anasema kwamba ameifanya, na kazi hiyo alitumwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Bwana, je, kuna ukweli gani hapo nyuma? Mimi sijui, lakini ishu kubwa pia imemhusisha Juma Lokole, naye pia ameweza kupata nafasi ya kuzungumzia jambo hilo hapo, na amesema kwamba yeye anachoona ni kwa mtazamo wake ni kwamba hiyo ni kiki tu ama ni vile tu kuwafanya watu kuchukua tension tu ya watu, lakini hakuna maelewano yoyote baina ya watu hao wawili, na kama hawaamini ama watu hawaamini, basi wasubiri waone kama kuna video yoyote ama kazi yoyote ambayo itatoka kwa watu hao wawili, yani Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. So maneno ya nani ni ya kweli? Wewe unaweza ukadondosha comment yako ama tuendelee kusubiri ili kuweza kuona. Lakini si hivyo tu, pia Juma Lokole alifika mbali zaidi akasema kwamba ikitokea kuna video yoyote au picha yoyote ikimhusisha Diamond Platnumz na Harmonize ama kazi ya aina yoyote ile ikiwahusisha watu hawa wawili, basi yeye ataachana na kazi ya utangazaji pale Wasafi. So hii ni namna gani ambayo amekuwa na uhakika ama amekuwa na uhakika zaidi kuhusiana na kile ambacho amekizungumza. Sasa kipi ambacho kinaendelea nyuma ya pazia? Endelea kutune LinePlusTV. Hakikisha tu mwanangu wa nguvu una subscribe ili kuweza kupata habari zote zinazokuwa zinabamba mjini, au sio?
mama alinituma, rais alinituma, hakikisha hawa wanapatana. Rais alinisisitiza hakikisha hawa wadogo zako wanapatana, wewe ni kaka. Mimi nilimwahidi rais hawa watapatana kabla mwaka huu haujapinduka 2024. Nimekamilisha pale. Kwa hiyo nilivyokuja, nilipofika kwenye meza pale ya Harmonize ya walokaki na Diamond na wafanyabiashara wengine, nikamvuta mtandio kilemba chake Harmonize. Nikamwambia shati usalimie hii meza yote. Kwa hiyo akaanza kwa wakurugenzi wengine, lakini wakati anafika huku nikaona Mwambino anaonyesha tabasamu kwa Harmonize, kwa sababu Harmonize alitaka kumruka, akaonyesha tabasamu kwa Harmonize Nyamwika. Alipoonyesha tabasamu Nyamwika yeye ni nani? Akaona tabasamu imekuja kwa kaka yake, akamtazama akasema hadha min fadhili rabbi. Akamtazama Salamu akaambia Salamu, akainuka akampisha. Nyinyi ni brothers. Kwa hiyo nikaona Mwambino kainuka akasogeza kitu pakiti kimeanguka. Harmonize kasimama akampa mkono akahug. Wakahug wakaanza kukumbushana. Kitu cha kwanza kaulizana, Harmonize anamjua Mwambino akaambia umefunga? Na Mwambino akamwambia wewe umefunga? Akamwambia sasa sija, wakaanza utani pale. Wewe umefunga? Hapana, nakujua hujafunga. Na Mwambino anamuuliza Harmonize, wewe umefunga? Hapana, akamwambia acheni mambo ya kufunga hapa. Kila mtu funga anajua ya Mungu. Peaneni mikono, nyinyi ni marafiki. Ndio pale nikaanza kusema watu wa maana nyie. Wakaanza kuongea, bwana brother vipi za masiku tafi. Una akasema bwana vipi kazi inaenda, upo vizuri, tuko vizuri. Nikapenda sana Mwambino akamwambia why tuonane tufanye kazi zaidi. Harmonize akasema the door is open my brother, let us do work. Sisi ni familia.